Mtaa wa Magole changamoto yake kubwa ni barabara. Changamoto yake kubwa ni barabara. Kani halikadhalika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa ule hauna shule ya msingi kwa sababu ule mtaa una wakazi 24,500. Shule iliyoko pale imejaa. Ili sasa tuweze kusogeza huduma karibu na wananchi, tunalo eneo linahitaji kufidiwa, liko kwenye hatua za mwisho. Kupitia hadhara hii basi, meza yako naomba yenyewe iongeze nguvu ili tuweze kufidia lile eneo, tusogeze huduma ya elimu karibu na wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa ule unao changamoto ya mpaka wa Temeke na sisi tumeishughulikia sisi kama halmashauri, imefika hatua sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba tusaidie kwa sababu ni wilaya na wilaya, ili mpaka ule uweze kutatulika na wale wananchi waweze kukaa kwa amani wakijua kwamba wako Ilala kwenye wilaya yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa ule kuna ulazimishaji ulifanyika toka 2017. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hadi leo wananchi wale walilipia hela kwenye chuo cha ardhi, lakini hadi leo tunavyozungumza hawajajua ni lini watapata umiliki wa hati, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali, serikali ni mimi na wewe. Sasa wanapaswa kuwa na mkataba na serikali yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa wa Kivule ni mtaa mkubwa sana, una wananchi 25,000 na ushehe. Hali kadhalika na wenyewe changamoto kubwa ni barabara. Unayo matawi matatu, tawi la Sokoine ni changamoto kubwa wanaoililia kila asubuhi, kila jioni, kila mchana ni barabara. Kwa hiyo kupitia meza hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sema neno wananchi wale wa mtaa ule wapate ahueni ya kuelewa kesho yao iliyo njema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninao mtaa wa Bomba Mbili. Mtaa wa Bomba Mbili shida kubwa asubuhi na jioni ni barabara. Lakini hali kadhalika sisi kama mtaa tumejenga ofisi ya mtaa pale kwa nguvu zetu wananchi, tumefidia eneo wananchi, tukajenga ofisi ya mtaa ili kutengeneza utawala bora, kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefikia hatua ya linta, tunaomba usaidizi wako ili tuweze kuwa na ofisi ya maana kwa ajili ya kuhudumia wananchi wako wa mtaa wa Bomba Mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujumla wa kata ya Kivule kwenye ilani tumeitekeleza kweli kweli. Ukienda kwenye afya, ukienda kwenye elimu, tuko vizuri kweli kweli. Hoja kubwa ambayo nauliza kwa ujumla wa kata mitaa minne, ulazimishaji. Sisi hatuna shida ya maji, sisi tuna shida ya umiliki wa ardhi na miundombinu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upekee wa maneno hayo iwe ni sehemu ya kukusalimia kupitia wananchi hawa. Tunaomba tusaidie miradi itekelezwe ikamilike. Tunacho kituo cha polisi pale tumejenga, tumepaua, tunaendelea. Nina uhakika na wewe utatia neno ili tukimalizie kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu salama ndio kila kitu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe kwamba hospitali yetu ya wilaya iko vizuri, tunaenda vizuri, huduma zinaendelea kuimarika, wataalamu ndio hawajatosha, lakini maendeleo nina uhakika ni hatua. Hatukuwa na hospitali ya wilaya, sasa tuna hospitali ya wilaya. Mama Samia ameitambua Kivule kupitia hospitali yetu ya wilaya. Niombe kwamba tuende vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kata ya Kivule tuna mitaa minne, tumejiandaa kwamba lazima tushinde, tushinde kwa kupigia kura. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sumu haijaribiwi. Tuliwahi kujaribu sumu, sasa wananchi wao wanasema hawawezi kutenda kosa juu ya kosa. Naomba tuseme Kivule Novemba 27 tunaenda kushinda, lakini kama utakuwa na nyama tuongezee nyama ili tushinde vizuri asubuhi na mapema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru kwa
DC, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kipunguni, la kwanza niombe utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wananchi wa kata ya Kipunguni tunamshukuru rais wetu. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu kwa ajili ya sekondari, tumejenga sekondari mpya ya kata yetu na tayari imetumika madarasa 18, na hivi tunavyoongea tunajenga ghorofa 5 ambayo itakuwa na madarasa 20, matundu ya vyoo 45 na lifti ndani yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo ni tabiri, naomba upokee pia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tufikishie salamu zetu za pili kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka mingi kata ya Kipunguni tulikuwa tunalilia zahanati, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametujengea kituo cha afya kikubwa na cha kisasa. Naomba tufikishie salamu zetu zingine. Tulikuwa hatuna soko tayari, tulikuwa hatuna ofisi ya mtendaji wa kata. Pamoja na haya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba pamoja na mafanikio haya yote, lakini kata ya Kipunguni tunazo changamoto. Changamoto yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto ya kwanza ni barabara, changamoto ya pili ni barabara, na changamoto ya tatu ni barabara. Tunaomba tutakapokamilisha haya ili wananchi waweze kufika vizuri kwenye kituo cha afya, wananchi waweze kufika vizuri kwenye masoko na kwenye eneo la sekondari. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini tunao changamoto nyingine, mtaa wa Machimbo shina namba 18. Wako wakazi pale wanaozingirwa na maji zaidi ya kaya 200. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeshaleta elekezo kwa mkurugenzi la kuomba fedha kwa ajili ya kujenga mfereji. Rai yangu na ombi yangu, niombe hizi fedha sasa zisukumwe ili ule mfereji uweze kujengwa na wale wananchi waweze kuishi kama Watanzania wengine na bila bugza yoyote ya mafuriko kipindi cha mvua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kuongeleka ni mengi na tunayo mengi ambayo yametendeka, lakini nikuhakikishie kwa haya yaliyotendeka katika kata ya Kipunguni, hatuna hofu wala mashaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna imani mitaa yote minne itarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Rai yetu ni haya machache yakaweza kutekelezwa. Naomba kuwasilisha.
Assalamu alaikum. Takbir. Mwanakondoo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ilala, mimi ya kwangu machache sana. Mimi nitazungumza kero tu, maendeleo nafikiri kila mtu anaona kwenye kata yangu wanafahamu. Kuna ile barabara ya kutoka Nyangasa kwenda Magore, mkuu wa wilaya nishakwambia, na inatupelekea vifaa kwenye kituo chetu cha afya ambacho tunajenga pale cha ghorofa mbili. Ikupendeze sasa kadri itakavyoonekana inafaa ile barabara itengenezwe. Lakini tuna daraja letu lile la miti, nafikiri unalifahamu vizuri, limekatika. Na kwenye mkutano wangu wa hadhara mwezi uliopita watu wa TARURA walisema zimepatikana shilingi milioni 500. Kwa mamlaka ulionayo sasa utusaidie ujenzi ule uweze kuanza. Lakini tuna barabara ya kutoka kwa Mparange kuja Mwanagati kuja Kitunda, tumeanza ile nusu kilomita ya pili. Lakini kwenye bajeti tunajua tuna kilomita 1. Ikupendeze sasa zile barabara ambazo tulikuwa tumetenga zaidi ya bilioni 10. Hii miradi ikianza mapema tukaendelea nayo inasaidia kupunguza hii adha ya ubovu wa barabara hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo tusaidie kusukuma, tunajua jiji lina fedha za kutosha, nasi kama watumishi wenu ambao umetuagiza kwenda kule tukafanye kazi. Huko kwingine kwenye elimu na sekta zingine nafikiri tuko vizuri. La mwisho ni la mikopo. Kuna watu ambao walikopa hawajarejesha, lakini jiji najua lina zaidi ya bilioni 11, na sasa wananchi wengi hasa wakina mama na vijana wanasubiria hii mikopo, na sisi viongozi tunaulizwa sana, hatujapata cha kusema. Nafikiri leo upo kiongozi wetu, utakwenda kusema jambo ili sasa yale maandalizi ya kupokea hizi fedha yaweze. Baada ya kusema neno, nakushukuruni sana.
Asante mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Asante kabisa kaka yetu, ndugu yetu, kipenzi chetu Edward Mpogoro. Asante meza kuu kwa kuokoa muda. Asante wananchi wote tuliweza kuhudhuria mkutano huu wa hadhara ambao tunakwenda kumsikiliza kamisa wa wilaya ya Ilala akienda kutoa majibu ya wananchi na kusikiliza kero za wananchi. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Beatrice Nyamisango Edward, mimi ni diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam. Akina mama oye! Akina baba oye! UWT moto moto! Nafurahi sana kusikia uwepo wa wanawake. Nikisikia wanawake najua hata uchaguzi ujao, uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunakwenda kutusua. Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Akina mama sina la kusema, nitaongelea swala la mikopo. Akina mama, mikopo imerudi. Ninaomba tumpigie makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha Watanzania. Mama Samia Suluhu Hassan tumeona miradi aliyoiweka kila kata, kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa. Ninyi ni mashahidi, tumeweza kushuhudia miradi mingi sana, lakini kwenye mikopo ameirudisha. Na jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yaliyoweza kupata fursa ya majaribio ya kuweza kupata mikopo kwa wananchi wake, ile mikopo ya 10%. Niwahakikishie kwamba sisi kama halmashauri tulipewa kazi ya kutenga zile fedha za mapato ya ndani. Tumeshatenga pesa zote, zipo, tunasubiri utaratibu ambao tumeambiwa kwa sasa mtakopa kwa utaratibu wa kupitia benki. Hamtapitia tena kwa diwani, hamtapitia halmashauri kwa Mama Makoe. Mikopo oye! Sasa niwaambie akina mama, hii mikopo tunaanza upya, utaratibu unaanza upya. Hata kama uliwahi kujiandikisha ukahudhuria zile semina, mikopo inaanza upya. Kwa hiyo niwaombe, itakapoanza usichukulie kwamba nilishajiandikisha. Chukua uamuzi moja kwa moja, tunaanza biashara upya, na tutakapokopa ni benki. Tutakapokopa turudishe pesa, wengine wakope. Wanawake oye! Vijana oye! Mama Samia ng'ara! Uchaguzi serikali za mitaa oye! Kabisa Edward Mpogolo oye! Saidi Side oye! Asanteni kwa kunisikia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitaanza na mtaa ninaoishi. Mtaa ninaoishi ni mtaa ambao una barabara ya Tazama Pipeline. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumebahatika kujenga shule ya msingi mpya kwenye mtaa ule, lakini tumetaka kutengeneza barabara hii ya Tazama Pipeline, tumepata kidogo changamoto ya kuzuiliwa. Tulikuwa tunataka kujenga barabara ya zege kwenye eneo korofi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa wewe ni mteule wa rais na naamini utakayoyasema basi utasema kwa niaba yetu, tuna changamoto ya kupata barabara ambayo itakuwa na mamlaka ya kuweza kuifanyia maintenance hata kupata pesa za kuiwekea lami, kwa sababu kila tulivyokuwa tunahitaji kutengeneza barabara hii, na kama unavyojua mkuu wa wilaya, watu wengi wanatoka mtaa huu zaidi ya watu 18,000. Kwa hiyo ukiongelea Kitunda unaongelea barabara kutoka hapa tulipo mpaka kwa Mparangi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba hii inconvenience ambazo zinajitokeza kuhusu maintenance ya barabara hii, basi tuweze kupata mbadala wa barabara hii. Kama kuna possibility, basi waje wataalamu kutoka ardhi watuonyeshe sehemu ambako inafaa, basi tutafute pesa za kuweza kufanya compensation ili sasa wananchi waweze Kisha ili tuweze kupata barabara, kwa sababu barabara ni haki ya Mtanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mtaa unaitwa Kipera. Mtaa ule uko kama kwenye kisiwa. Mtaa ule una changamoto ya kupata shule ya msingi. Wanafunzi kule wanapata shida kwenda kwenye shule nyingine ili kupate elimu, kwa sababu kipindi cha mvua basi wanafunzi wanashindwa kuvuka kwenye ile mita ambayo imezunguka mtaa ule. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa ule ulikuwa na changamoto ya miundombinu. Nipende kukiri kabisa kwamba miundombinu tumeweza kuifanya na mkandarasi sasa hivi yuko site anajenga barabara ya zege na ile barabara imefungwa. Piga kelele kwa Mama Samia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mtaa huu tuliopo. Mtaa huu Mama Samia amefanya mambo makubwa sana. Kwanza tulikuwa tuna sekondari moja ambayo ilikuwa inapokea wanafunzi kutoka kwenye shule za msingi. Wanafunzi sasa hivi, mkuu wa wilaya, wanafaulu wote. Kwa ile shule imezidiwa, kwa hiyo tukaona tupendekeze kupata sekondari nyingine, na ninavyoongea mkuu wa wilaya, tuna sekondari mpya kabisa na mwaka huu imepokea wanafunzi zaidi ya 800. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaa huu una shule za primary tatu ambazo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe tumeziongezea madarasa na samani, ikimaanisha madawati. Shule ya msingi Kerezange tumeongeza madarasa mawili na vyoo 10. Shule ya msingi ya Jitihada tumeongeza madarasa mawili na vyoo 20. Shule ya Kitunda tulifanya ukarabati wa madarasa 6. Kama unavyojua ile shule ni ya zamani sana, kwa hiyo ilikuwa ishaanza kuchakaa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetatua changamoto ya maji, upatikanaji wa maji kwenye shule zote. Tumejenga visima na wanafunzi sasa wanapata maji mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye mtaa huu mambo mengi yamefanyika. Kwenye zahanati yetu ya Kitunda tumeikarabati, na kama unavyojua zahanati yetu ya mwaka 77. Tangu kipindi hicho ilikuwa haijawahi kukarabatiwa, tumeikarabati, lakini pia tukaongezea duka la dawa pale. Na ndugu wananchi, lile duka linaenda kuwasaidia ili kuweza kupata dawa kwa fedha kidogo za serikali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye mtaa huu kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni kutokuwepo na stendi, na imepelekea basi daladala kutoka mjini kuanza kupitiliza. Zamani zilikuwa zinaishia hapo, sasa miundombinu hairuhusu, daladala zinaenda Kivule au Mzinga. Kwa hiyo wananchi wa Kitunda wameanza kupata shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utusaidie ili tuweze kupata eneo tufanye compensation ili sasa wananchi waweze kupata stendi ili Kitunda ya zamani iweze kurudi.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Alhaji Saidi Side, katibu tawala wetu wa wilaya ya Ilala dada yetu Charangwa Suleiman, kaka yangu katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, watendaji wote, wajumbe wa kamati ya usalama ambao tupo, wananchi, kubwa nizingatie itifaki ya waheshimiwa mabalozi na wananchi wote ambao wako hapa, wenye viti wetu wa mitaa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kupata nafasi mimi na wewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya kushiriki kwenye mkutano huu wa wananchi kuweza kupata kujua kero na changamoto zao. Lakini kipekee ni kushukuru mwenyekiti kwa kuacha majukumu mengine na kuthamini watu. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, moja ya sifa nzuri ya kiongozi ni yule ambaye anajali shida za watu.
Akitokea kiongozi hawezi kujali shida za watu, anakosa sifa ya kuwa kiongozi mzuri wa watu. Hivyo ni kushukuru mwenyekiti kwa kuacha majukumu yako mengine na kuja kushiriki kwenye sifa hii, kazi hii ya kusikiliza shida za watu. Lakini kushukuru wewe na Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa kwa kuruhusu tuwe tuna aina mbili hizi za vikao na tuwatembelee watu wetu. Nitapata nafasi ya kueleza mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye wilaya yetu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, kwa sababu moja ya dhumuni la ziara hii ni kusikiliza wananchi. Kaka yangu na rafiki yangu mwenyekiti, naomba uridhie tuanze kwa dhumuni alafu tuje na malengo mengine. Dhumuni ni kusikiliza watu. Tuanze kusikiliza watu, alafu kisha tutakuja na malengo mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kuwahabarisha watu nini serikali imefanya na nini kwenye hayo au hizo changamoto walizokuwa nazo serikali imefanya.
Bima ndogo unaishia Kitunda, mwisho Mnazi Mmoja. Ukienda Amana unaambiwa hii bima haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa jamani, tunaomba kama sisi tunaokuwa na watoto, mimi mwenyewe binafsi hapa hadi sasa hivi mwanangu bado anaumwa, nimetumia gharama kubwa, lakini ile hela ya kukata hiyo bima sina, kwa sababu ndio hii. Tunaombeni mtusaidie kupunguza hizo gharama za bima.
Pale kwetu ni nyumba takriban zaidi ya 7 ambazo zina familia zaidi ya 25, lakini waliotuzibia njia ni watu wawili tu. Tatizo hili lilivyoanza tumeweza kulifuatilia na tumeweza kufika katika vyombo vyote ambavyo husika, na hatimaye tuliona linachelewa, tukaja ofisini kwako, lakini tulipewa barua pia ya kurudi tena na likaanzishwa upya katika ofisi ya kata, lakini tukapewa barua pia ya maamuzi ya kikao kwa sababu wahusika wote walikuwa kichwa hawawezi kuhudhuria, na tukaleta barua tena ofisini kwako, lakini nimekuwa nikihangaika na mwenyekiti wangu kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji, ambapo ilikuwa changamoto ni wao kuhama kutoka eneo waliokuwepo kule Kamata kuja huku Kivule, lakini mpaka sasa hivi tumekuwa tukikwama, na ile barabara ni haki yetu sisi na
Tatu. Mmoja darasa la kwanza, la nne, mwingine la sita. Hawa watoto kiongozi wakitoka asubuhi lazima mimi niwe na 4,000 au 5,000, na kila siku inatakiwa pesa, na shule wanalazimishwa kwenda hadi Jumamosi, inatakiwa tulipe hela ya tusheni. Mtoto wa darasa la sita kila Jumamosi akienda tusheni umpe 1,000. Mtoto wa darasa la nne umpe 1,600. Ajala kitu shule zetu za mazingira yote yanatuzunguka, siwezi nikataja, wanangu wanasoma maeneo haya. Kwa hiyo kiongozi, tunakuomba utusaidie sana kwenye upande wa tusheni, tunaumizwa. Sio mimi peke yangu, watu wengi hapa wanajua.